Ablada hii mimi nimewamisi sana, hivi mtarudi lini? Na simu hii si ya kwangu nimeazima, sijui nifanye nini. Brother si tumedhalilishwa sana, yana tuna tama tena sabiti, shuleni somi tena, kisa tuna mani yeah.
Mimi siwezi nikaimba na wale, mimi siwezi. Na hata kama wakisema kabisa chagua mwao wawili kati ya Dogo Zuu na Uba unaweza kaimba nani, mimi siwezi.
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.
Ya, nikisema Sanjay unasema Doa, tumizi Sanjay Doa, and behind camera niko na mtu mzima Jordan Janja la Majanja, anafanya mambo kuwa bright kama unavyoona mzazi. Ya, leo kwenye show ya Utaelewa Tu nipo somewhere na mtu mzima au bonge la big star upcoming ambaye tuko naye kwa sasa katika mazingira yetu. Huyo hapa huyo. Karibu.
Okay, thank you.
Ya, hivi hii ni mtoto wa Neema, tunakusalimu na tunakukaribisha kwa neema za Mwenyezi Mungu.
Na mimi nashukuru sana, mimi pia nawasalimia.
Ya, Tanasha, Tasha, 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 tunataka kujua una muda gani kwenye industry ya mziki?
Kwanza mwaka 2020 ndio nilianza mziki, lakini ilikuwa ni mziki wa gospel.
Ya.
Yo, nilikuwa mwana gospel, lakini kwa siku hizi nipo kwenye favor.
Gospel umeifanya kwa muda gani? Kuanzia 20 mpaka leo ni 25. Umeifanya kwa muda gani gospel?
Gospel ilianza kitambo, lakini tukiingia kwenye mziki wa favor niliingia mwaka 2020, lakini kazi zangu zilikuwa hazionekani na nyingi hazionekani.
Okay. Na ni ngoma gani kwa sasa ambayo imekutambulisha kama Stasha kwenye soko la mziki wa hapa kwetu?
Ya, nilifanya collab na Vibration. Ngoma tulitengeneza collab na ndio mziki ambao umenitambulisha kwa kwenu, niseme hivyo.
Asante sana. Okay, Tasha, watazamaji wanahitaji kabisa kujua maisha yako, unaishije, mambo yako yanaendaje, na taratibu zako zikoje. Nataka nijue kwa sasa, una wazazi wote wawili?
Yeah, na wazazi wawili.
Ya, una umri gani?
Mzazi wangu?
Wewe mwenyewe?
Miaka 17, nimeeneza 17.
Hujafuatwa na shirika lolote la kufuatilia mambo ya umri?
No.
Na haijatokea kesi yote kwamba watu wanamtumia msanii ambaye yuko ana umri chini ya miaka 18 kabisa, hiyo haijatokea?
Hapana.
Okay, Tasha, tuambie ulipojiandaa kwenda kurekodi mziki wako kwanza ulifanyia studio gani huo?
Kwa Spedi.
Spedi, yeah?
Yeah.
Yeah. Siku hiyo umepata tenda ya kuimba na unatarajia kabisa kesho nitaenda studio. Tuambie vitu viwili kama mwanamuziki ambavyo ulisema kwamba hivi nimeviweka first nitaenda navyo.
Ya kwanza kwa hicho make mimi sikujisumbua kichwani. Nilikaa kwanza nikatulia nikasema ngoja kwanza nitulize moyo. Na kwenda studio, nikafika studio, nisingeandaa nyumbani make beat ilikuwa sijui. Nilifika huko nikakuta mambo washaandaa. Nikafika ni kuingiza verse tu.
Yeah, na hiyo ngoma idea kubwa ilitoka kwa nani? Walikutegemea wewe ama wenye kazi yao walikuja na idea yao?
Mimi nilipofika nilikuta wenye kazi yao washaandaa, mimi nikajiongeza kwa vya kwangu, lakini kikubwa yani kwa vingi kwenye ule wimbo wenye idea kubwa ni wale. Ya mimi nikajiongeza kwa vya kwangu, tayari wimbo ukaisha.
Okay, Stasha, vipi unafanya kazi alone au unafanya kazi na management?
Mimi sina management, najitegemea kwa sababu nipo najitafuta kwanza, natafuta manage.
Mnatoka wachie ngoma hiyo, hakuna support yoyote ambayo imekufuata nyuma?
Bado tuna wait make mimi sijaangalia hata kuangalia, sijafuatilia. Make from nowhere sina simu. Lakini wazazi wangu bado wapo wanavifuatilia, kuna wapo wananitafuta. Lakini kwa sababu nakuta ni mkumbo watu wengi, huwezi ukajua nani ambaye ufanye naye, nani umkubali, nani usimkubali, vitu kama hivyo.
Ya, asante sana Big Star upcoming Stasha. Na kuona umetinga dio kichwani, alafu kuna bonge la topu kwa kifua na chini kuna black. Inaonekana unapenda sana mavazi ya black. Nataka niulize bei ya nguo ulioivaa.
Bei ambayo nimeivalia sio kubwa.
Yeah.
Kofia inajulikana ni 10,000. Crop top sikununua hela ndefu, nilinunua 5,000.
Yes.
Sketi 18,000.
Ya, yani jumla hivi umetoka kama na 58,000 hivi kwa pamoja au 60 kabisa. Hongera sana. Na umesuka nywele, hizo nywele zimekula gharama gani?
Cha kwanza niliingia saluni, Nilisuka kwa 15,000 tu, kunipa kuchukua uzi na kunisuka vyote kwa kiujumla.
Yes. Vipi ushagusa mambo ya mahusiano?
No.
Kwa nini mbona?
Sijisikii na bado mwili wangu hauruhusu na bado yangu hairuhusu.
Kirundi kirundi kama tayari hivi mbona?
Hapana.
Okay, nina challenge kidogo hapa ya sisi waimbaji au nyinyi waimbaji. Ni katika show ya Utaelewa, tunataka watu waelewe kila kinachoendelea, si ndio? Hapa kuna Uba, alafu hapa kuna Dogo Zuu. Na imetokea tenda wewe unatakiwa uimbe tu na moja kati ya hao hapo. Hivi ni msanii gani ambaye chap ungedondoka nayo kanizama nayo studio?
Ah, Zuna Uba?
Yes.
Hapana.
Alafu inahitajika mmoja tu, yani mwenye kazi yake amesema Stasha, naomba unichagulie mmoja tu hapo ukafanye naye kazi. Nani ungedondoka naye chapu?
Ah, hapana. Mimi siji kwa wawili, hapana.
Bi maana kwamba huwezi kabisa kuimba nao.
Hapana.
Labda zipo sababu za kusema hapana.
Sababu zipo.
Yes.
Zipo. Mimi siwezi nikaimba na wale, mimi siwezi. Na hata kama wakisema kabisa chagua mwao wawili kati ya Dogo Zuu na Uba unaweza kuimba nani, mimi siwezi.
Bi maana kwamba yani hata wakupe shingapi ufanye collaboration nao wenyewe, sasa ndo wanataka wakulipe ufanye collaboration nao, huwezi, si ndio?
Da, kama vile siwezi.
Au sio? Unyama sana. Yeah. And kuna black hapo, afu kuna hiyo hapo inaelekea kwenye green, lakini inavyoelekea ni kama vile unapenda sana nguo nyeusi. Nimepatia sijapatia?
Nimepatia.
Unapenda sana vyeusi.
Yeah.
Kuna sababu?
Ah, no, napenda hivyo hivyo. Maki mwenyewe black, mimi mwenyewe black.
Yes.
Tabidi nivae black kama mimi. Kwani nivae nyeupe na mimi ni black, hatutokutana?
Okay. Ngoma yako ya Sielewi ipo headline kabisa kwenye mitandao ya kijamii mpaka YouTube. Watu wanaitazama na hisi hata majirani wameshaitazama. Kuna changamoto yoyote ama tusi yoyote ama kashfa yoyote imekufuata nyuma hususan katika maisha ya kijamii baada ya kuachia hiyo ngoma?
Ya, zipo nyingi shazi mvua.
Yes.
Nimezipokea matusi kwa majirani, mitandaoni, watu walikuwa wanajua kigospel kwa sababu wanaelewa kifedha wako, ni master wanitusi, nimekuwa malaya, vitu kama hivyo. Ya, kwa sasa hivi mimi na ndumba, kwa sasa hivi mimi ni malaya, vitu kama hivyo nimevipokea vingi. Ya, lakini hivyo ukiwa unaelewa kazi yako ni must upige moyo konde uendelee na kazi.
Unyama sana. And imetokea sasa suddenly aka ghafla ndo unapita mtaani au ulikuwa zako unapita tu ghafla, Sielewi ilikuwa inapiga, umeisikia ile ile tu ndo unakaribia yale mazingira ambako mziki unapiga, kelele zimeanza. Mtoa hicho kijimbo bwana, kijimbo gani hicho kwanza, Kadem Kenya kajui kuimba sijui nini. Ikitokea kama hivyo ni uamuzi gani unachukua kama wewe?
Mimi kama mimi hata kwanza siwazi.
Yes.
Ya, siwazi. Matusi yote nishazoea. Ya, kuna wengine napita wananipa pongezi, kuna watu wengine nikipita matusi, hujui kuimba toka huko nini, vitu kama hivyo vya kuvunjana moyo. Lakini kwa sababu mimi naelewa kazi yangu na kweli mimi sijui kuimba, lakini huwezi kunishtua eti wewe huwezi kuimba, unaniambia kama nani? Hiyo ni kazi yangu.
Okay.
Ya.
Vizuri sana. Ya, narudi kwenye simu yako ya mawasiliano. Unatumia mawasiliano?
Hapana, kwa siku sipo natumia mawasiliano.
Una kabisa namba hata yote ya kawaida ya nini hakuna?
Ah, no.
Kwa nini?
Ai.
Wakikuhitaji wengine wa pili zaidi ya Vibration inakuwaje sasa?
Mazingira yani kuhusu maongezi na wao ni mimi si kutunza simu, shai kutunza simu kwa sasa hivi inakuwaga changamoto kidogo kunipata mimi kwa sababu sina simu. Ya, kuna wengine wanapitia simu za wazazi hivyo vitu kama hivyo, anko anampitia kakaangu, vitu kama hivyo.
Okay, alafu kuna tetesi zimezagaa kabisa, zimeenea kote huku kwa Diki pande hizi ana msanii wa kike ambaye amemsajili vijuzi anaitwa Joyless. Kuna hizo tetesi za chini ya kapeti, lakini leo majibu yako wazi na live. Wanasema kwamba Joyless ametoka katika mkono wa Shalom. Kipindi hicho Stasha alikuwa anaitwa Shalom, ametoka katika mkono wake. Bimaana kwamba ni mwanafunzi wa Joyless, ni mwanafunzi wa Stasha. Hebu kanusha hiyo kauli mbele ya vioo vya mtoto wa Neema.
Da, inakuwaga ngumu, maana ni msanii, kwa sababu ni msanii mkubwa.
Yes.
Kwa hiyo sitaki kuingilia sana kihivyo. Na hilo sasa tungeachana nalo tu.
Lakini kama kuna ukweli wowote hebu weka wazi bwana.
Hapana. Hapana.
Okay, hakuna uhakika, si ndio?
Joy ni rafiki yangu cha kwanza ambaye nampenda, ambaye nilitoka naye mbali sana. Tulisaidiana vitu vingi. Ya, lakini ananizidi umri, yule ana miaka mingi kunizidi, kwa namshika kama mkubwa wangu.
Naam.
Ya, na nilikuwa naye kwa mambo mengine, tunafundishana mambo mengine zaidi na zaidi, tukaepishana vitu vingine. Kwa mpaka sasa hivi.
Ya, turudi sasa katika mambo ya mahusiano, tukiacha wapenzi na nini, hata rafiki ni uhusiano unajua. Ya, hivi ni rafiki wa aina gani kabisa wewe unapenda kuwa naye na tabia zipi ambazo rafiki ama shosti yako akionyesha unajikata kabisa unakatana naye?
Ya, mimi kwanza napenda rafiki ambaye shida yangu shida yake, shida yake shida yangu. Sio mpaka ukiwa na shida Mimi ndo kabisa nione kabisa mimi ndo nikusaidia, lakini kipindi mimi nakuaga na shida, mimi mpaka nijiongeze, oh ni hivi na hivi. Yaani mimi kishaona kuwa shida yangu sio shida yako na kukataa. Mimi nataka shida yako iwe shida yangu, shida yangu iwe shida yako, hivyo.
Yes.
Tuishi kama familia. Na kama naona yani kuna mistake zinatokea kwa watu, nasikia kwanza oh fulani anaongelea ni rafiki yangu anaongelewa hivi hivi, sishiki maamuzi kwanza, nafuatilia hivi rafiki yangu, nikikuta ni kweli sikukati kigafra.
Naam.
Na kuingilia kwanza kiundani, maana unakuta zile tabia kuna ina sababu mpaka unazifanya. Na kufuatilia kwanza, nikishaona kweli ni kweli ni tabia yako, lakini nikikuta kuna sababu na kusogelea, tunashauriana. Nikisikia kabisa umekata katu katu hutaki kuacha hiyo tabia, na achana nawe na kutema. Yeah.
Okay, vizuri sana. Na mpenzi mtazamaji wa Mtoto wa Neema TV, wewe usikose kusabu channel hii mwanangu kwa ajili ya burudani kede wa kede, maana sisi tunapoishiaga ndiko tunakoanzia. Huyu ndiye bwana Stasha ambaye amechafua kabisa mtandao na ngoma mpya ya Sielewi ambayo ina collaboration au featuring na Vibration ambayo ni crew mpya huku kwetu, tunazita Big Upcoming. Kama tuna tano bomba zilizofanya vizuri wiki hii na hii ikiwemo ya Sielewi. Stasha, basi kama lolote ambalo unaweza kumwambia mtazamaji, fursa ni yako.
Cha kwanza nawapenda sana.
Yes.
Cha pili ni mngenifuatilia tu kwa kazi zangu ndogo ndogo hizi ambazo nimeanza nazo, tushirikiane. Ni hicho tu.
Okay, ciao.
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.